Ya kupata Mungu. Na niko nasema hofu ya Mungu, the fear of God
Hofu ya Mungu
is the garment that brings you before the Lord.
ndilo vazi ambalo linakuleta mbele za Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Jesus died for you and me in order to put the fear of God in us as a garment.
Yesu alikukufia na mimi na wewe, ili kwamba kuweka ndani mwetu hofu ya Mungu kama vazi.
Without the fear of God, we are naked before the Lord.
Bila hofu ya Mungu sisi tuko uchi mbele za Bwana.
Sasa tutakimbilia wapi?
Je, sasa tutakimbilia wapi?
Wapendwa, sasa mambo ikaanza kuwa ngumu.
Sasa mambo yakaanza kuwa magumu.
Woi, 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 woi. The fear of God.
Hofu ya Mungu.
You know, the fear of God.
Mwajua hofu ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
The fear of God
Hofu ya Mungu
is the key for entry.
ndiyo kifunguo kwa kuingia.
The key for entry to exploit the lifestyle of God.
Kifunguo cha kuingia ya kwamba kutekeleza maisha ya kimtindo wa Mungu.
Kama nyumba imefungwa na hauna ufunguo, hata kama ndani kuna vitu vyenye unahitaji na umefika mlangoni na mlango umefungwa, you cannot get them.
Hauwezi kuipata.
You remain outside.
Unasalia nje.
Many people will remain outside the kingdom of God.
Watu wengi watasalia nje ya ufalme wa Mungu,
Sio kwa sababu Mungu hataki waingie ndani,
si kwa sababu Mungu hataki waingie ndani,
lakini hawajavalia vazi la hofu ya Mungu.
lakini hawajavalia vazi la hofu ya Mungu.
Hallelujah!
Haleluya!
Brothers and sisters,
Wandugu na wadada,
today we are finding the key
leo tunapata kifunguo
to enter the house of God
kuingia katika nyumba ya Mungu
and be the true children of God,
na kufanyika wana wa kweli wa Mungu,
the acceptable children of God.
wana wanaokubalika wa Mungu,
That when we have the fear of God,
ya kwamba tunapokuwa na hofu ya Mungu,
our sacrifices to the Lord will be appreciated.
dhabihu zetu kwa Bwana zitakubalika,
Prayer will be answered.
maombi yatajibiwa.
Hallelujah.
Haleluya!
Without the fear of God, our prayers will come back to us.
Pasipo na hofu ya Mungu, maombi yetu yataturudia.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Mbinguni mpaka tutaingia.
Mbinguni lazima tutaingia.
Mbinguni mpaka tutaingia.
La mbinguni mpaka tutaingia.
Shetani mpaka tunashinda yeye.
Shetani lazima tutamshinda.
Mpaka tushinde shetani.
Lazima tumshinde.
Kwa sababu tumetambua wale waliokuwa jamii ya kwanza
Maana tumetambua wale waliokuwa jamii ya kwanza wakaanza na hofu ya Mungu,
wakaanza na hofu ya Mungu. Baadaye hofu ikaondoka, wakailazimisha kutoka, wakabaki na ujuzi wa jina la Mungu.
baadaye hofu ikawaondoka, wakailazimisha kutoka, wakabaki na ujuzi wa jina la Mungu.
Walifanya mambo yanayohusiana na Mungu.
Walifanya mambo yanayohusiana na Mungu,
But God was quiet.
lakini Mungu alikuwa amenyamaza.
Isaiah 59
Isaiah 59.
from verse 1. Isaiah 59
Isaiah 59
from verse 1.
kuanzia mstari wake wa kwanza. Isaiah 59 mstari wake wa kwanza. Neno la Bwana linasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia.
Naona shida sasa, tunapata shida wapendwa. Isaya anaongea na kanisa.
Isaya anazungumzia kanisa,
He's talking to brethren.
anazungumzia wandugu,
People who know how to pray.
watu wanaojua jinsi ya kuomba,
They even know how to fast.
hata wanajua namna ya kufunga, lakini anasema
But he is saying, you don't know why I am quiet.
kwamba hamjui mbona nimenyamaza,
You don't know why I'm quiet on your prayers.
hamjui mbona nimenyamazia maombi yenu, nimenyamazia maombi yenu,
I'm quiet on your prayers because you have not done them in the fear of God.
ya kwamba hamjafanya katika hofu ya Bwana.
So si tunataka Mungu ajibu maombi bwana.
Tunataka Mungu ajibu maombi.
Kumbe tunaabudu ati anajibu nini? Lakini sasa tumeanza kujua ya kwamba maombi yetu ingine nyingi pengine Mungu alirudisha kitambo. Yaani hito hapa.
Akaipiga ikakurudia.
Ya kwamba alisema hii toa hapa, akaipiga itakurudia.
But when we have the fear of God,
Lakini tunapokuwa nayo hofu ya Mungu, tutaepuka dhambi,
we shall avoid sin. We shall be able and capable
tutakuwa na uwezo na kuwezeshwa
of keeping on us
ya kuhifadhi pamoja nasi
the garment of righteousness.
lile vazi la uhaki.
So when we stand before the Lord,
Ya basi tunaposimama mbele za Bwana,
even before we pray, He answers.
hata kabla ya kuomba anajibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Wandugu na wadada,
Wandugu na wadada,
ufalme wa mbinguni umekaribia.
ufalme wa mbinguni umekaribia.
Wale wenye wataingia
Wale ambao wataingia
ni wale wenye wameishi katika hofu ya Bwana.
ni wale ambao wameishi katika hofu ya Bwana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let me do something here, something small.
Wacha nishughulikia hapa jambo dogo.
Kidogo tu, tuko karibu kumaliza, usichoke. Acha tufanye kitu kidogo hapa. How do I get the fear of God?
Je, naweza kupata vipi hofu ya Mungu
Ili niendelee kuwa raia wa mbinguni.
ili niendelee kuwa raia wa mbinguni?
How do I get the fear of God?
Je, napata vipi hofu yake Mungu?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We are now looking for. Sasa kwa sababu tumejua ya kwamba bila hofu ya Mungu tumepewa talaka na Bwana, lakini tunataka kurejesha hiyo ndoa.
Nataka kuirejesha hiyo ndoa.
Haleluya!
Haleluya.
Tunataka kurejesha.
Tunataka kupatanisha upya.
Proverbs chapter 1 verse 28, 29. Proverbs chapter 1.
Mithali sura ya kwanza.
Acha tuone. Bwana anatupea direction.
Bwana atupatie mweleo.
Yes. We must be different from SDA.
Lazima tuwe
We must be different from other religions.
tofauti kutoka kwa madhehebu mengine.
Because we are getting into the secrets of God.
Maanake tumeingia katika siri za Mungu.
Proverbs 1, 28, 29.
Mithali sura ya kwanza mstari wake 28 na 29, hivi ndivyo neno la Mungu linavyosema: ndipo watakaponiita, lakini sitaitika; watanitafuta kwa bidii, wasinione. 29. Kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
You know, God is making it very clear
Kwa hiyo Bwana anaiweka wazi kabisa
that if one lacks the fear of God,
ya kwamba iwapo mtu anaikosa hofu ya Mungu
kuna wakati utakuwa na jirani na mtu mwenye ako karibu na wewe, na unajua tu ya kwamba hali yenye imekupata, unajua tu kama utamfikia wewe, umeamini ya kwamba yeye atakusaidia, alafu mfikie na akwambia wachana mimi bwana, na anakuwa mkali, anasema nimekupa sekunde mbili toka kwa macho yangu. It will be very bad
itakuwa mbaya sana.
because that is the time you need this person.
Maana huo ni wakati ambao unamhitaji sana huyu mtu.
Now God is saying this,
Na hivyo basi Mungu anasema hivi
that sometimes we treat him as if he does not see.
ya kwamba wakati mwingine tunamchukulia ni kana kwamba haoni,
There are people in the church who treat God as if he's blind.
ya kwamba kuna baadhi ya watu kanisani ambao wanamchukulia Mungu kana kwamba ni kipofu.
Then in heaven, God makes a decision.
Basi kule mbinguni naye Mungu anafanya uamuzi na anasema
And he says, they will call to me,
ya kwamba wataniita bali sitajibu, ya kwamba watanitafuta lakini hawatanipata.
but I will not answer. They will look for me, but will not find me. The fear of God gives us acceptance.
Ya kwamba hofu ya Mungu inatupatia huko kukubaliwa.
The fear of God commands our hearts to hate sin, so that when we go to God and we look for him, he will be found of us.
Hofu ya Mungu inaamurisha mioyo yetu kuchukia dhambi, ya kwamba wakati tunapomwendea Mungu na tunamtafuta atapatikana kwa ajili yetu.
When we call him, he will answer.
Tutakapomwita atajibu.
Let us return to the fear of God.
Wacha tuirudie hofu ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana
29.
Mstari wake wa 29 unasema hivi: kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Verse 20.
29.
Repeat.
Mstari wake wa 29 unasema hivi: kwa kuwa walichukia maarifa, wala hawakuchagua kumcha Bwana.
Waliyachukia maarifa.
Waliyachukia maarifa.
Maarifa ni kuwa na hofu ya Mungu,
Maarifa ni kukuwa na hofu ya Mungu, kuelewa sheria ya Mungu na kuilinda.
kujua sheria ya Mungu na kuilinda. And he is saying here,
Na anasema hapa,
since they hated knowledge
kwa sababu walichukia maarifa
and did not choose to fear the Lord.
na hawakuchagua kumhofu Mungu.
You can see the danger
Waweza ona hatari
that a mother and a father are facing
ambayo baba na mama wanakumbana nayo pamoja na watoto wao.
together with their children. If they have thrown the fear of God outside,
Wapo wametupilia nje hofu ya Mungu,
that time is coming, my brother.
ya kwamba wakati unakuja ndugu yangu, ndio wakati inakuja dada yangu, utaenda
Time is coming, my sister. You will call on God. You will call on God.
utamwitia Mungu, lakini atanyamaza, hatataka kusikia.
But he will keep quiet. He will not want to hear. You will seek for him.
Utamtafuta hautampata.
You will not find him. Let us go back to the fear of God.
Wacha tuirudie hofu ya Mungu.
The fear of God means to love God
Hofu ya Mungu inamaanisha kumpenda Mungu na utakatifu wake,
because of his holiness, because of his power, because of his knowledge.
kwa sababu ya nguvu zake, kwa sababu ya maarifa yake.
The fear of God will make God have a positive face on us.
Hofu ya Mungu itamsababisha Mungu atuangazie uso wake.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hosea 4:6.
Hosea 4:6.
Hosea 4:6, we are qualifying the hatred for knowledge.
Kitabu cha Hosea mlango wa 4 mstari wake wa 6, hivi ndivyo neno la Mungu linasema: watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe usiwe kuhani kwangu mimi. Kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako, mimi nami nitawasahau watoto wako.
The knowledge God is talking about here
Maarifa ambayo Mungu anazungumzia hapa
is to know that if we don't have the fear of God,
ni tujue kwamba iwapo hatuna hofu ya Mungu, basi sisi si wa Mungu, hatuna shughuli na yeye, hatatutupilia mbali, hatatutupilia mbali, atatukataa,
we don't belong to him. We have no business with him. He will write us off. He will abandon us. He will vomit us.
hatatutapika
And pamoja na watoto wetu.
pamoja na watoto wetu.
So it is important, brethren,
Hivyo basi ni muhimu wapendwa,
that we go back to the fear of God.
ya kwamba tuirudie hofu yake Mungu, ya kwamba tumheshimu na kumheshimu Mungu.
That to respect and honor God. Always love to walk in the ways of God.
Kila mara tupate kutembea kwa njia za Mungu, tafuta hekima ya Mungu na tutakuwa salama.
Seek the wisdom of God, and we shall be saved. Proverbs 3 verse 7. Proverbs chapter 3 verse 7.
Mithali sura ya 3 mstari wake wa 7. Mithali sura ya 3 mstari wake wa 7. Hivi ndivyo neno la Mungu linasema: usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu. Mstari wa 8.
Yes, hiyo yenye umesoma.
Kitabu ni cha Mithali sura ya 3 mstari wake wa 7. Vilivyo neno la Mungu linasema, usiwe mwenye hekima machoni pako, mche Bwana ukajiepushe na uovu.
Amen.
Amina.
That do not be wise in your own eyes.
Ya kwamba usiwe mwenye hekima machoni Nadhani Mungu
needs to be corrected.
anahitaji kurekebishwa,
Ati Mungu pia ati hapa Mungu hii ni makosa.
ya kwamba ati hapa Mungu alikosea, ni makosa.
Yaani mtu hawezi kuchukua sheria ya Mungu, anaona hiyo ni mbaya, yeye ana yake. Akiamua kufanya vitu kwa njia yake, hata ukimwambia kwa upendo, anaweza kukuambia kama hii philosophy ya RC people. Ya kwamba kwa nini unanihukumu?
Tukwambia kama filosofia,
Kwa nini unanihukumu? Unajua watu wenye wanapenda kusema mnanihukumu. RC. Hata ukimwambia tu usipookoka uende mbinguni, ati unanihukumu nini? Na huko unamwambia tu vizuri ya kwamba wokovu inakuweka kwa mikono ya mwenye anaokoa.
unamwambia vizuri, wokovu inakuweka na anaona umemhukumu,
Yeye anaona umemhukumu. Yaani ana mawazo yake na hiyo ni hekima yake.
ya kwamba ana mawazo yake sawasawa na hekima yake, hataki ya Mungu.
Hataki ya Mungu. So God is saying many people
Ya watu wanasema watu wengi
are perishing today,
wanaangamia leo hii, hata kanisani
even in the church. They are perishing while serving God
wanaangamia wakiwa wanamtumikia Mungu,
because they don't take the word of God.
kwa sababu walithamini neno la Mungu.
If the word of God does not suit their interest,
Iwapo neno la Mungu alifurahishi maoni yao, ikae huko.
ikae huko. Praise the Lord.
Amen.
So they are walking in their, they are wise in their own ways.
Basi wana hekima kwa njia zao,
They have earthly wisdom.
wako na ile hekima ya kidunia.
But God is saying, let us acquire the wisdom of God,
Lakini Bwana anasema wacha tupate hekima ya Mungu
which calls everybody to fear the Lord.
ambaye inamwita kila mmoja kumwogopa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord, brothers and sisters.
Bwana sifiwe ndugu na dada.
Na ukiwa na jirani asiswitch off.
Ukiwa na jirani chunga asiwe analala.
Tuko karibu kumaliza.
Tukiwa karibu kumaliza,
We shall continue with this.
tutaendelea nayo.
We want to finish
Tunataka kumaliza.
with just one. Alafu we shall continue with what can we do.
Je, ni nini ambacho tutafaa kufanya ama ni nini ambacho tutaweza fanya?
Alafu Mungu atatusaidia.
Kisha Mungu atatusaidia.
Zaburi 25 verse 14. Psalms 25 verse 14.
Zaburi 25 mstari wake wa 14. Zaburi 25 mstari wake wa 14. Hivi ndivyo neno la Mungu linasema, siri ya Bwana iko kwao wamchao, naye atawajulisha agano lake.
In English it says, the Lord confides. The Lord puts his secrets.
Bwana anaweka siri zake
Hey, wewe una upendo hapa.
Amen.
Tulisema leo tunataka kujua Mungu. Ya kwamba Mungu anaweka siri zake in those who fear him.
katika wale wanaomhofu.
Mara nyingi wakati tuna pesa nyingi tunataka kuweka ili adui asiibe. Tunapeleka kwa bank. Now we imagine Mungu, if God can make you his secret place,
Nawe kisia ya kwamba iwapo Mungu anaweza kufanya uwe mahali pake pasiri,
that God has been longing
ya kwamba Mungu amekuwa akitamani sana
to make you his secret basket.
ya kwamba kukufanya wewe ukuwe kikapu chake cha siri,
And he comes to keep his secrets in you.
na anakuja kuweka siri zake ndani mwako,
Those secrets are meant to empower you to overcome.
Amen.
ya kwamba siri ambazo jukumu lake ni kukufanya wewe kukutia nguvu ushinde.
So you can see how much we lose. You can see how much we lose
Amen. Amen.
Je,
when we don't fear God.
mnaona ni yepi ambayo tunapoteza?
The secrets God is giving the church
Zile siri ambazo Mungu analipa kanisa
is how to defeat Satan,
ni jinsi ya kumshinda shetani, jinsi ya kuishinda dhambi.
how to overcome sin. When we fear God, we get rich of the secrets of the kingdom of God.
Tunapomhofu Mungu tunapata utele wa siri za ufalme wa Mungu.
Praise the Lord.
Bwana sifiwe.
Unaona wapendwa, hata saa hii ukitembea tu hapa nje useme okay, ukutana na mtu useme kuja, ni wakati wa kutubu, kuja tu tuende, kuja hapa tukose. Hapo peke yake ndio watu wanaenda mbinguni. Sasa hatutaogopa kusema yes, ni hapa peke yake.
Amen.
Tutasema ni hapa Peke yake. Kwa sababu hapa Mungu anaweka siri. Tuko na hofu ya Mungu na hiyo ndio tunataka tupande leo. Hofu ya Mungu kwa mioyo yetu ili Mungu aweke siri hata za kuingia mbinguni. So mtu akikuambia mnaringa siku hizi mmejifanya fanya. Hii hakuna kujifanya. We are very serious and one day we are going to enter the kingdom of God.
Ndiyo, hakuna kujifanya, tumemaanisha na siku moja tunakwenda kuingia mbinguni.
Amen. I want to encourage us.
Nataka kututia moyo sisi.
I want to encourage us
Nataka kututia moyo sisi.
to buy the fear of God.
Wewe unahofia Mungu.
To buy the fear of God.
Unahofia Mungu.
When the devil is frustrating others, for you
Wakati shetani anakandamiza wengine,
as the secrets of God,
kwako wewe ambaye unayo siri za Mungu, unatembea kwa nguvu, una nguvu.
you walk very strong. You are very strong. Hata shetani angekuwa anasema, no, give way.
Shetani akikuwa anasema hapana, peana njia.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We want to be overcomers in the Lord.
Tunataka kuwa washindi katika Bwana.
Let us wear the fear of God.
Wacha tuvalie hofu ya Mungu.
Let it be your breakfast,
Wacha iwe chakula chako cha asubuhi, chakula chako cha mchana, chakula chako cha jioni.
your lunch, your evening bread. Even when things are bad,
Hata wakati ambapo mambo ni mabaya,
don't put off the fear of God.
usivue hofu ya Mungu.
It is the only one that carries the secrets of the power of God.
Ndiyo pekee ambaye inabeba siri za nguvu ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Hallelujah.
Haleluya.
Acha tumalize na hii the fear of God. Tunamalizia hii sasa, tunamaliza. 2 Corinthians chapter 10. 2 Corinthians chapter 10 verse 4.
Wakorintho wa pili sura yake ni ya 10 tangu mstari wake wa 4. Hivi ndivyo neno la Mungu linasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Those who fear God
Wale wanaohofu Mungu
are weaponized by the Lord.
wamepewa silaha na Bwana,
You are made an armory of the Lord.
ya kwamba wamepewa silaha za Bwana,
That when you go to war,
ya kwamba unapokwenda vitani
victory is sure.
ushindi umehakikishwa
And the testimony of Jesus,
na ushuhuda wa Yesu unasema
he says, the weapons the church fights with
ya kwamba zile silaha ambazo kanisa linapatikana nalo
are not weapons of the world.
si silaha za ulimwengu,
They are weapons of the fear of God.
ni zile silaha za hofu ya Mungu,
They are equipped by God himself.
wamepewa na Mungu mwenyewe.
When you confront the enemy
Unapokabiliana na adui
with his divine power,
ukiwa na hizi nguvu za kiungu,
whether he runs under or up,
wapa atakimbilia chini ama juu.
one thing is very clear.
Jambo moja liko wazi,
Those weapons demolish strongholds.
ya kwamba hizo silaha ziliharibu magome.
Sasa nani alisema? Nani alisema wachawi watacheza na sisi? Wachawi ati huyu ameyalamba. Ati analamba dawa na kuharibu watu watoto wa watu kwa kijiji. Sasa tumejua. Tutawatafuta.
Amen.
Because we have power now.
Maana tuna nguvu sasa,
We are going to demolish strongholds to set the people of God free.
tunaenda kubomoa ngome, kuwaweka watu wa Mungu huru.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Oh, praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Sasa shetani kama alicheka jana, leo ana shida. Atacheka wapi? When the Lord is weaponizing us,
Wakati Mungu hapa anatupa silaha,
we have been made strong today.
leo tumetiwa nguvu.
The reason we came to church,
Sababu kwa tulikuja kanisani,
the Lord has armed us
Bwana ametuandaa kwa silaha, kwa hofu ya Mungu.
with the fear of the Lord. We are going to
Tunaenda kuteka nyara mji.
We are going to capture Kimilili for the Lord.
Tunaenda kuteka Kimilili kwa ajili ya Bwana.
They will come running. Praise the Lord.
Watakuja wakikimbia. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We have been put on the commanding side.
Tumeweka katika upande wa kuamrisha.
We don't receive commands now. We command.
Hatupokei amri bali tunaamrisha.
Because we have been weaponized by the Lord.
Maana yake tumeandaliwa vyema na Bwana.
The fear of the Lord makes you a darling of heaven,
Hofu ya Bwana inakufanya uwe kipenzi cha mbinguni,
a hero for the kingdom of God,
uwe shujaa kwa ajili ya ufalme wa Mungu,
a winner in the kingdom of God, the beloved family of God.
mshindi katika ufalme wa Mungu, jamii na upendo ya Mungu.
They walk in the fear of God.
Basi tembea katika hofu ya Mungu,
Because with the fear of God, when we put down our knees
kwa sababu pamoja na hofu ya Mungu tunapopiga chini magoti yetu kuomba,
to pray, the Father will stop and attend to us.
Baba atasimama na atuhudumie.
The Father will attend to us.
Baba atatuhudumia, ndiyo
Yes, He will attend to us. We are sure of getting the answers.
atatuhudumia. Tuna uhakika wa kupata majibu.
We are now going to set free our members of our families.
Sasa tunakwenda kuwaweka huru watu wa jamaa zetu.
I'm giving you an assignment today.
Leo umepewa kazi ya ziada.
Get the fear of God and start facing the enemy now.
Pata hofu ya Mungu na uanze kukabiliana na adui sasa,
With the courage, because you have the support of heaven.
ukiwa na nguvu, kwa sababu una ufadhili kutoka mbinguni.
You have the support of heaven.
Kwa ujasiri uko na ufadhili kutoka mbinguni.
Heaven is on your side.
Mbingu iko upande wako.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We shall never be the same again.
Tutasalia sawia tena.
We shall continue next Sunday
Tutaendelea Jumapili ijayo
with the fear of God.
na hofu yake Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Let us celebrate the Lord. Yes.
Ndio, ndio.
Yes. We are going to cross over the gates.
Tunaenda kuvuka malango.
We are going to bring down the walls.
Tunaenda kuporomosha kuta.
We are going to bring down the giants
Tunaenda kuporomosha majitu
because of the fear of God.
kwa sababu ya hofu ya Mungu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We can stand on our feet.
Tuweze simama kwa miguu yetu.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
We shall never be the same again.
Tutawahi salia sawia tena.
We shall never be the same again.